Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, umewahi kujiuliza kwa nini chakula cha baadhi ya watu wana baraka hata kama ni kidogo? Siri kubwa ipo katika neno dogo lenye nguvu kubwa. Neno lenyewe ni kusema bismillahi kabla ya kuanza kula. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alimfundisha kijana mmoja wa Kiislamu kuhusu jambo hilo. Akamwambia, ya ghulam, samillaha wakul biyaminika wakul mimma yalika, ewe kijana, mtaje Allah, yani sema bismillahi kabla ya kuanza kula, na kula kwa mkono wako wa kulia na kula kilicho mbele yako. Kuna faida tatu muhimu tutazipata tukisema bismillah. Faida ya kwanza, chakula kinapata baraka. Kusema bismillah kunaleta kheri na baraka ya chakula, hata kama ni kidogo, itatosha kwa waliokaa. Faida ya pili, kumlinda mtu na shetani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema, sheitani hushiriki chakula na wale wasiomtaja Allah kabla ya kuanza kula. Kwa hiyo ukisema bismillah, sheitani hatashirika katika chakula chako. Faida ya tatu ni utiifu na kumkumbuka Allah. Kusema bismillah ni aina ya ibada ambayo mtu huifanya ili akumbuke kuwa riziki hiyo imetoka kwa Allah na amepokea kwa unyenyekevu na shukrani. Tunamwomba Allah awajalie wazazi wetu na walimu wetu riziki pana ya halali na atujalie tuwe wenye shukrani. Amin. Karibuni sana Madrasatul Janna, mahali ambapo elimu na nuru hukutana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.